Kuna eneo ambalo tunakwenda kuliangalia ama kulitazama, ni namna gani ya kukaa katika heshima unayo ama uliyoipokea. Kukaa katika heshima uliyoipokea. Kukaa katika heshima uliyoipokea. Kukaa katika heshima uliyoipokea, kwa maana wokovu uliopokea. Kwa sababu wokovu ni heshima ambayo Bwana ametuheshimisha, ambayo ukiitazama katika hali ya kawaida ni tumekirimiwa kitu ambacho hatukuwa tumekistahili, na hiyo ni heshima. Ni kwamba kwa lugha nyepesi tumetunukiwa, na katika kutunukiwa Bwana akatuheshimisha kwa kupitia wokovu. Sasa nakaaje katika heshima hiyo? Amina. Nakaaje katika heshima hiyo? Unaweza ukaipokea tuzo katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Wako watu wanashindana mbio, ngumi, wrestling, mambo mengi, wanashindana kwa njia nyingi, lakini katika njia hizo wanazoshindana unakuta wanatunukiwa. Wamejitahidi kwa nguvu zao, wamejichosha, wameweka umakini katika hicho walichokuwa wanakichumilia ili waweze kukipata. Lakini sisi katika wokovu, hata wengine hata tukua tuna, hakuna mtu mwingine alikuwa na habari. Wokovu unakuwa umekujia wewe ukiwa na shughuli zako, ukiwa na maisha yako, kama vile Paulo tena ndo anaenda kufanya mabaya, wokovu unamjia. Hiyo ni heshima. Lakini kama ambavyo tumeona katika maisha ya kibinadamu ama hapa duniani, watu wanatumia gharama kuipokea heshima. Wanatumia gharama ya fedha, gharama ya utendaji kufanya kitu ili aweze kuipokea heshima fulani. Lakini sisi hatuna tulichofanya na hatuna gharama yoyote, ama mtu anakuwa hapo hana gharama yoyote aliyoitumia hata aweze kuipokea heshima ambayo Bwana ametuheshimisha. Wanaokimbia, wanaopigana, wanaocheza mpira, wanaoshindana mashindano gani, sijui wanafanya nini, vyovyote vile ambavyo katika yote wanaoyafanya, jitihada zinakuwa zilitumika katika hayo ili kuweza kumfikisha mtu mahali hapo ambapo alikuwa amepatamani kufika. Lakini kwa kutamani kufika pale, ilimpasha ahesabu gharama. Hata kama natamani mimi niwe mkubwa sijui katika kitu gani, ili niweze kufikia pale lazima nikae chini nipige mahesabu. Ni gharama gani nitakayotumia iweze kunifikisha hapo mahali ninapopataka mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Nataka kusoma nifike wapi sijui huko, nikanyage vitabu vyote vikae chini yangu. Lakini wakati nayawaza hayo, lazima nikae chini baada ya kuyawaza na kuanza kuhesabu gharama zitakazotumika ama itakao nigharimu mimi kuweza kufika hapo. Niko labda primary school, ama labda niseme primary school bado akili yangu haijakaa sawa. Maana leo nitasema nataka kuwa polisi, kesho nitasema nataka kuwa daktari, kesho nataka kuwa lawyer, kesho nataka kuwa engineer, kesho nataka kuwa hivi. Bado akili yangu haijatulia. Ninapokuwa nimeingia sekondari, kichwa kinaanza kutulia. Naanza kuona mwelekeo. Naanza kuona wapi dunia inaenda. Naanza kujifunza vitu fulani fulani. Naanza kuona ugumu fulani naoona wazazi wangu wanaupata kwa ajili ya kutafuta school fee yangu. Primary nilikuwa sioni wala sielewi. Mimi najua kuamka na kwenda shuleni. Sana sana nadai 500 ya kwenda nayo nikale kule. Lakini napofika sasa naingia katika hiyo hatua ya juu, kichwa kinaanza cha kwangu mwenyewe kinaanza kuzunguka. Sasa kinapoanza kuzunguka ndipo pale naanza kuwaza kama mwanadamu kwamba aha, nataka nifike mahali fulani. Kwamba moyo wangu unaanza kushikwa na shauku ya kutokutaka kuishia mahali hapo.
ama kuishia mahali fulani padogo, lakini moyo wangu unabeba shauku ya kutaka kwenda kufika mbali. Sasa ninapowaza hayo sasa, nikiwa sekondari ama nikiwa form 5, nikiwa form 6, hizo ndio hatua, huo ndio wakati wa hatua hizo. Ninapowaza hivyo, lazima upande wa pili kuwepo na akiba ya kuwaza namna gani nitaweza kufika kule, kwa maana naanza sasa kuhesabu gharama kwamba nitakapofika hapo, yamkini nilipokuwa primary nilikuwa ni mtoro wa shule, napelekwa shule kwa viboko, nikipelekwa ama nikiondoka kwenda watu nyumbani nafikiri nimeenda shule, kumbe nikifika katikati ni huyo nakata kona naenda mtaani. Nikawa niliishi kwa maisha hayo mathalan. Sasa nimesukumwa sukuma, nimesukumwa sukuma kwa sababu mzazi yeye ananiwazia yaliyo mema. Kwa hiyo katika kunisukuma kule, hata kama nimefeli sana, atatafuta shule yoyote ambayo itakayoweza kumchukua mtu wa aina yangu, akiwa ananiwazia yaliyo mema. Lakini sasa nikishaingia kule na akili hiyo hiyo mbovu ambayo nimekuwa nazunguka nayo huku, naingia mitaani, saa nyingine siendi shule, saa nyingine hivi na kadhalika. Nikifika pale naenda naenda, lakini akili naendelea ikipokea na kuanza kutazama hali na maisha, naanza sasa kuanza kuona kuna kitu ama kuna mahali natakiwa nifike matamanio yangu, kwa sababu sasa naanza kuona vitu, mitazamo, mienendo, naona watu, naona maisha yanavyoendelea na watu, na katika pia kufundishwa kuna vitu naanza kuvielewa. So katika hali ya namna hiyo natakiwa pia sasa ni hesabu gharama, kwamba gharama ya kunifikisha mimi mahali fulani ili niweze kumaliza hata angalau hata hii nimalize form 6, gharama yake inanihitaji mimi kufanya nini? Wachana na gharama ya fee. Wakati huo mimi nasoma, labda fee ni ya wazazi, labda kama basi walikwama ama unaona kabisa kwamba hawawezi, sehemu ama njia mojawapo ya kuhesabu gharama, nitasema basi nitafanya kazi na huku nasoma, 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 nipate pesa za kujilipia fee kwa sababu wazazi wangu hawana. Hizo pia ni sehemu ya kuhesabu gharama, kwa sababu nataka kufika. Kwa maana yake sasa ninapokuwa naanza kuingia kwenye gharama za namna hiyo, ina maana kwamba akili yangu sasa itaanza kuwaza tofauti, mwili wangu utaingia katika utendaji tofauti, muda wangu nitaanza kuutumia vizuri, sitakuwa na muda wa mzaa wala mchezo mchezo, kwa sababu kila ninapotazama na kila ninapoishi najaribu kuangalia namna gani nitaweza kuukomboa wakati nilionao. Muda wote ambaye naona kwamba naupata nataka niutumie vizuri ili iniwezeshe mimi kuweza kufika ninakotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mtu anaanza sasa upeo wake wa ufahamu, jinsi mtu anapoanza kufikiri, kuwaza, kuhesabu, kupima, ndivyo upeo unaanza kufumuka na kuanza kupanuka. Mawazo yanaanza kupanuka. Lakini wakati mtu hana hilo ndani yake, ufahamu wake unabakia kuwa mfinyo, kwa sababu hauna mahali unaenda, tayari una mipaka, na mipaka hiyo ndio hapo mimi nilipo na nitabakia hapo. Lakini ninapoivusha akili yangu, ufahamu wangu ukaruka mipaka, ndivyo ninavyoendelea kutengeneza system ya mwili wangu katika fikra zangu na katika utendaji wa mwili, namna gani ya kusogea. Kwa hiyo nitajikuta navuka ile mipaka ambayo ilikuwa inanizuilia, naenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nikishaanza kuhesabu zile gharama na nikapata sasa akili ya kwamba nifanyeje niweze kufika, kitakachofuata ni kuingia kwenye utendaji, kwamba nitatafuta sasa naingiaje kwenye utendaji ili niweze kufika pale. Sasa kipimo hicho cha kuingia katika utendaji kina maana kwamba hakitanipa uchaguzi. Wakati mwingine hakitaweza kunipa uchaguzi. Hakitanipa uchaguzi wa kwamba nini nataka nifanye, kwamba mimi nataka kazi ya aina fulani ndio nifanye. Sasa mtu anayefanya hivyo, mimi nataka kazi ya aina fulani, natoa mathalan, nataka kazi ya aina fulani, mimi siwezi kufanya kazi ya kufagia choo, mimi siwezi kufanya kazi ya kulima, mimi nataka kazi ya kuuza dukani. Yaani natoa mfano, kazi ya kuuza dukani, mahali nitakaa, kazi ile, mimi siwezi kufanya hii. Huyo mtu anayewaza hayo hayuko kwenye gharama, hayuko kwenye kuhesabu gharama na hana mwendo.
Sio kama kuna mtu anaelewa. Hakuna mahali anaenda, hajaona kule anakotaka kufika bado. Kwa sababu hajaona kule anakotaka kufika, kwa hiyo maisha yake ya hapo anayatengenezea comfortability, yani anayatengenezea mazingira ya kurelax mahali ambapo bado yuko safarini. Sasa ukianza kutengeneza mazingira ya kurelax wakati bado uko safarini, ndio umemaliza mwendo wako, hauwezi enda tena mahali. Sio kama mtu anaelewa hii mifano ninayoitoa eh? Kwa hiyo huyo mtu anayechagua, tumekuja kwenye mambo ya mwilini kwa sababu natoa mifano ya mwilini, tuelekee sasa kwenye safari yetu ya somo. Huyo mtu anayechagua kwamba mimi nataka kwenda, nataka nifike mbali, nataka niwe mtu fulani. Kwa hiyo pale mwanzo katika kuhesabu zile gharama sitakuwa na uchaguzi kama nilivyosema. Ni kwamba katika kuhesabu gharama hakutanipa mimi kuwa na uchaguzi wa nini nataka nifanye kwa sasa, kwa sababu uchaguzi wangu haujafika bado, uko kule mwisho ambako nimesha kuona ila sijaweza kufika. Ila sasa niko katika taratibu za namna gani niweze kufika pale. Na katika hicho ninachosema kwamba nitakuwa sina chaguzi, kwa sababu katika safari ya kuelekea huko kuna vitu vingi naweza nikakutana navyo njiani. Kuna mahali nitatembea kwenye tambarare, na kuna mahali nitatembea nitakuta kuna milima, kuna mahali nitakuta kuna mabonde, kuna mahali nitakuta natakiwa kuvuka mto, kuna mahali nitatakiwa hakuna hata daraja la kuvuka mto na ni lazima kukanyaga maji ya kwa kina gani sijui, lakini kwa sababu aim yangu natakiwa kufika kule, ina maana kwamba la msingi naangalia yale maji kwamba lazima nivuke hapa. Nafanyaje nivuke? Sijui kina chake. Nitachukua jiwe tu nitalitupa pale nisikilize kina chake, ndipo pale nijue nitavukaje pale, kwa sababu ninakotaka kwenda ni wapi? Ni kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sitaogopa, bali nitahakikisha kwamba natengeneza mazingira ya namna gani ya kuvuka. Ikishindikana nitatafuta jinsi yoyote, lakini nivuke, kwa sababu hiyo ndiyo njia peke yake na hakuna njia nyingine. Kwa maana hiyo, katika lolote lile ambalo litakuwa linanifanya mimi kufanya kitu, nitakifanya ili mradi sio cha kuniharibu, ni cha kunifikisha kule. Sasa nikisema hivyo haina maana kwamba mtu kwa sababu nataka labda nimesema nataka nifike nisome labda nipate masters mathalan, haina maana kwamba niende nikafanye ukahaba ili nipate hiyo pesa. Sasa hiyo sio njia sahihi. Ni ile gharama ambayo unatakiwa kuihesabu ambayo itakufikisha kule ukiwa salama. Amina. Ukiwa nini? Ukiwa salama. Kwa hiyo tunataka tuone namna ya kukaa katika heshima hiyo ambayo iko kule mwisho, na mimi natakiwa kuifikia hiyo heshima na niweze kukaa pale. Sasa kuifikia hiyo heshima niweze kukaa pale, gharama na ihesabu gharama hii ambayo inanitaka mimi niitimilize ama niitumie ili niweze kufika hapo mahali ama kuvuka na kuingia mahali ambapo ndo pamebeba heshima yangu, natakiwa nikae mahali pale. Natakiwa niwe makini sana katika hilo. Amina. Natakiwa niwe makini sana katika hilo. Mwanzo nimesema kwamba inaweza ikanipa kutokuwa na uchaguzi, kwa sababu nikatoa mfano wa kwamba mtu atasema kwamba mimi nataka sana sana, na kweli mimi sijasoma, lakini nataka kazi ya dukani tu nikae pale, lakini unajua kama na kulima, hiyo sio ya kwangu. Hiyo ni kosa. Yaani hiyo ni hapana. Huyu mtu hayuko kwenye kuhesabu gharama, ni kwamba yeye ameshafika. Kwa hiyo anatafuta mahali pa kurelax, ayaone yale mazingira yanayomfurahisha yeye, akae pale. Lakini mtu ambaye ana safari na anaelekea kwenye heshima yake, atakaa, ataangalia, atasema hata kama ni kulima nitalima, mimi kazi yote nitafanya. Nimewafurahia sana wa Nigeria, wanasoma mpaka wengine wanakuwa na madigrii na nini, lakini unawakuta wanakaanga samaki barabarani wanauza. Unawakuta wanakaa wanafanya kazi ambazo ni za chini sana, kwa sababu haangalii ile degree, haangalii kile cheti kwamba mimi nikaange samaki, angalieni cheti changu ndio hichi. Sasa hauna kazi, sasa ufanyeje? Kwa hiyo anaona wacha tu nikaange samaki ili wakati nasubiria kuona wapi naelekea. Kwa hiyo nitafanya hivyo na wengine na wengine na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hichi ambacho tunachokiangalia ni mtazamo ambao utakaonitengenezea mimi mazingira ya kufocus, yani ya kutazama katika ule mwelekeo ambao ninaoelekea ama ninaotakiwa kuelekea ama niliotaka mimi kuelekea. Kwa mfano kama ni katika maisha yangu ya kimwili, mtazamo ambao ninaotaka mimi kuelekea Ambao nimeupanga kwamba ndio huu, natafuta namna gani ya kuweza kufanya. Na katika yote haya kuhesabu gharama, lazima pia niweke na mipango, lazima pia nione ni namna gani ambavyo nitaweza kujinyima ili mimi niweze kufikia heshima ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kusema unataka kujenga nyumba alafu kila siku kuna watu wanajengaga na huko wanakula kuku, lakini sasa mimi nazungumzia mtu wa kuhesabu gharama ambaye inabidi atengeneze mazingira ya kumwezesha yeye kufika kule. Kuna watu ambao ni rahisi kwao kufika kwa sababu uwezo walionao unawaruhusu. Sizungumze habari ya hao mimi. Nazungumza habari ambayo ya mtu ambaye ana matamanio na ana matazamio na ana ndoto, lakini hajui afikeje pale. Sasa ili niweze kufika hapo nikaikute ile heshima yangu, ina maana kwamba kama hivyo ninavyosema, kuna vitu ambavyo lazima kuna kujinyima pia. Unahesabu gharama ambayo haitakupa uchaguzi, na ya pili kuna kujinyima. Kuna vitu ambavyo hata kama nilikuwa navipenda vipi ama navipenda kwa namna gani, itanilazimu kuviacha ili niweze kufika mahali kwenye heshima yangu. Itanilazimu kuacha. Zamani, sijui kama siku hizi bado watu wanasomaga hivyo. Zamani ilikuwa vijana yani wakati wa form 5, form 6 huko, hata form 4 chuo huko, ili asome kwa sababu ana ndoto na amechoka darasani, kichwa kimechoka, ili asilale anachukua maji anaweka kwenye ndoo, anatumbukiza miguu ndani. Si mnajua hivyo? Nyinyi mmefanya hivyo? Si watu wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo mpaka sasa hivi. Zamani walikuwa wanafanya hivyo pia. Kwa hiyo ni kitu wanakaa wanachukua maji wanaweka miguu ndani yake ili asisinzie. Sasa ile baridi na itampa yeye kukaa na kuweza kusoma. Huyu mtu ni kwa sababu gani? Ana aim, ana mahali anapatazamia. Kwa hiyo inamlazimu hata kama usingizi ni mtamu kiasi gani, inabidi asiulale. Na kama anaona hana uwezo wa kuuzuia ule usingizi, inabidi ayatengeneze mazingira ya kuzuia usingizi usije. Amen. Kwa hiyo ni yeye anatengeneza, anafanya chochote atakachoweza kuzuia kwamba hapa silali, kama nitalala labda ni saa 8 ya usiku, lakini lazima nihakikishe nimesoma. Kwa hiyo anasoma kwa sababu kuna mahali anaelekea kwenye ile heshima. Kuna heshima fulani anaitafuta ili aweze kukaa pale na anachuchumilia ili aweze kufika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeona haya ni yale ya duniani, wanaocheza mpira, wanaokimbia, wanaofanya nini, au mtu anayesoma anaye katika maendeleo ya maisha kawaida, vyovyote vile, wale wanaopokea medali, wanaokimbia, wanaofanya nini, wanatafuta heshima. Lile jina tu la kuweka record ni heshima, kwamba unasimama labda kwa ajili ya nchi kukimbia, alafu kisha wewe ukapokea kikombe, ni kwa ajili, ni heshima kwako. Niliona mwaka juzi kama miaka 3 imepita, kuna kaka mmoja yani kwa sababu ilionyeshwa na nyumba yake. Nyumba yake ni yani kijijini, alafu ni mahali ambapo hapatamaniki. Sasa ni mahali pa umaskini kabisa. Lakini yule kaka kwa sababu alikuwa anatafuta kitu fulani na akaona mimi uwezo wangu ni huu. Sasa akahesabu gharama ya kufika pale. Akasema mimi nitaingia kwenye riadha kwa sababu naweza kukimbia. Kwa hiyo mimi nitaingia huko na nitafocus, nitaconcentrate, nitasimama hapo kwa uangalifu sana niweze kufika kwenye ndoto. Sasa alikuwa na ndoto yake. Kweli kijijini hakuna mtu anamjua. Alienda, yani ile mtu anapenya hivi pa pa pa, kama yule mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12. Akapenya, akapenya, watu wanatembea na Yesu, wanatembea na Yesu, lakini anapenya kule chini kwa chini mpaka akamfikia. Ameenda, ameenda, ameenda mpaka akafika kwenye mbio za zile za taifa, za ulimwengu, sio za ulimwengu bwana. Yule aliletea taifa, kwa hiyo ilikuwa ni za ulimwengu. Akashinda. Yeye akaibeba ile heshima pamoja na nchi yake. Akapewa tuzo, na baada ya kupewa tuzo alivyorudi nchini kwake, yani alipokelewa kama vile ni rais amekuja. Lakini kumbuka ni mtu ametoka wapi? Chini kabisa kule. Alipohesabu zile gharama, akaamua kuzifanyia kazi, akafika. Hajasoma. Yaani tulionyesha taifa nini? Heshima. Kwa hiyo akaheshimika.
Hata siku moja, hata katika wilaya yao tu hapo kwenye tauni yao hakuna mtu angeweza kumjua. Lakini leo kwa sababu alihesabu ile gharama na akapenya akafika pale, kwa sababu alikuwa anajua anaelekea wapi. Wakatengeneza, ilikuwa ni sherehe kabisa na vyakula na nini na nini, yani ni sherehe ya kitaifa iliyoandaliwa na State House. Vyakula na yeye ndo amekaa pale na rais na nini. Nilimwangalia yule kaka nikajifunza, na sijui kwa nini Roho Mungu amenikumbusha hicho. Miaka mitatu imepita ndo niliona hii. Mitatu ama minne. Akawakala wakafanya nini? Sasa wakati sherehe inaendelea, ndio sasa wakati wanazungumza habari zake, ndio sasa picha ikapelekwa kijijini alikotoka. Alafu sasa unamwangalia sasa hiyo amekaa na nani pale? Pesa alizopata ni nyingi. Yaani umasikini uligeuka na ukaondoka ukaenda zake. Kwa sababu alihesabu gharama. Gharama inaweza ikawa kubwa ya kumfikisha mtu mahali pa starehe yake. Lakini pale utakapoweza kuihesabu gharama ile, ndio utaweza kufika hapo. Unaweza ukawa na ndoto ya kuiona heshima, ukaona ndoto ya kuiona starehe yako. Nikisema starehe ni mahali pa utulivu, lakini kama hutaweza kuhesabu ile gharama, hutaweza kufika. Itabakia kwenye ndoto na maono na picha, lakini hautaigusa. Na kama utataka kuigusa, labda upite shortcut ukafanye mambo mabaya. Na wengi ndio wanafanya hivyo sasa hivi kwa sababu ya kushindwa kuhesabu gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale pale watu wamekula na nini, rais akatoa zawadi, akapewa gari. Sijui ni gari gani, yani ni hizi kubwa, sijui ni Pajero, sijui ni nini, hizi kubwa hizi. Akapewa zawadi pale. Rais akatoa kumjengea nyumba. Kama uwezo wako wa kukimbia hauwezi kukufikishia kwenye heshima yako. Yaani mathalan hata kama ndio alikuwa anaweza kukimbia, lakini kama angekuwa hakuhesabu gharama asingefika hapo. Kwani wangapi wanakimbia hawafiki hapo? Tumeona ni wangapi wanakimbia hawafiki hapo. Sasa tunaona kabisa kwamba hiyo ni heshima ya kidunia. Sasa tukija kwenye heshima ambayo Mungu ametupatia ni kwamba, na sasa ndio hii naona kama inanifundisha kitu hiki ambacho nilichosema kwamba ni wengi walikimbia na hata mpaka akachaguliwa yeye ama sio ni wawili ama ni watatu wakaenda kuwakilisha nchi yao. Ina maana wakati wanafika kwenye hatua ya kuchaguliwa kwenda kuwakilisha nchi yao, walikuwepo wengi katika race, na wote walitoka katika ngazi ya chini mpaka wakafika katika ngazi fulani, lakini hawakuweza kuvuka. Hawakuweza kufanya nini? Kuvuka. Kwa sababu hawakuweza kwa nini hawakuweza kuvuka? Kuna wengine kama hivyo tunavyosema kushindwa kuhesabu gharama. Aina ya maisha ambayo mtu alitakiwa aishi ili aweze kupata ile stamina, nguvu, wakati ambapo unapoipima ile gharama, gharama ile ukishaipima inakupa wewe kujua ni vitu gani na jinsi gani utatakiwa kuishi na vitu gani utatakiwa kuvitumia. Na ukishafahamu, na sasa wewe ambaye unataka kufika mahali fulani kwenye heshima yako, unapaswa kuondoa dhana ya kujaribu katika wokovu, kwamba kuna heshima kubwa ambayo mimi nasikitika kwa sababu heshima hiyo imepotea. Heshima ya wokovu tumeipoteza. Na ndio maana katika kuipoteza tuna uchaguzi sasa hivi na pia tunajaribu ili kuweza kufika. Sasa heshima ya wokovu, heshima ya wokovu ambayo tumetengenezewa tukawekewa, tunapashwa kuitengenezea dira. Yaani mimi baada ya kupokea wokovu natakiwa nihesabu sasa gharama ya wokovu niliyopokea, nitauishi vipi? Mtu anafurahi kwamba amepokea, mbingu huwa inafurahi na inashangilia kwa sababu tumepokea wokovu. Lakini mimi kwa upande wangu, wakati ninapokuwa nimeupokea wokovu, ndio kipindi changu cha kuhesabu gharama ya kufika kwenye ile heshima, kuisababisha ile heshima ambayo Bwana amenipa iweze kutimilika na udhihirisho wake utokee kwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sijui kama kuna mtu ananielewa anasema nini hapa. Maisha ya kujaribu katika wokovu yanaleta hatari ya kutokufika katika hatima ya mwisho wa wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanatengeneza hatari ya kutuzuia ama ya kutufanya tushindwe kufika katika mwisho wa hatima yetu. Kwa sababu punde nitakapokuwa nimehesabu gharama hiyo nitakayokuwa nimeihesabu na nikagundua kwamba hii ndio itakao nigharimu mimi kufika hapa na kuidhihirisha heshima ya wokovu wangu, sasa nitayatengeneza mazingira ya mimi kuyaishi. Mazingira ya mimi kuyaishi ndiyo yatakayoweza sasa kunipeleka sasa nikaanza mwendo, nikaanza kutembea katika kuchuchumilia ile heshima yangu ama mwisho wa hatima yangu katika wokovu. Kinyume na hapo, sisi ni mashahidi. Mtu anaokoka, akishaokoka kama hata kuna watu wanaokoka hata step moja, wakishaokoka ametoka kwenye dhambi. Nilikuwa hapa mimi naishi kwenye dhambi, alafu nikaja nikaokoka nikafika hapa, nabakia hapa. Kuna watu wamekaa hapa kwa muda wa miaka 20, 30 na 40, na wengine wamekufa wakiwa wako hapa, hawajaweza kupanda juu. Kwamba huko chini ni kwenye dhambi, ngazi hii nimejua kweli, yani kwamba ndio nimeingizwa katika wokovu. Katika wokovu huo, hapo mahali sasa ndipo pananipa mimi kuhesabu gharama ambayo itakayoitumia iweze kuniingiza kwenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuokoki tukabaki pale pale. Tukibaki hapo hapo, heshima yetu ya wokovu haiwezi kuonekana. Heshima ya wokovu huonekana katika utukufu. Napofika mahali pa utukufu, ndipo sasa ile heshima ya wokovu huwa inaanza kudhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ya wokovu inaanza kufanya nini? Inaanza kudhihirishwa. Sasa tunaposema katika kuhesabu gharama, gharama inaweza ikawa kubwa ama ikawa ndogo, kulingana ama katikati. Hiyo italingana na mtu wewe mwenyewe, wapi ulikutwa na Yesu, ni katika kiwango kipi cha jinsi gani ambacho Yesu alinikuta nacho. Sasa au amenikuta wapi, amenikuta katika hali gani, hiyo haijalishi. Kinachokuja kujalisha ambacho kitakuja kuzungumza na kuleta maana katika safari yako, kama itakufikisha katika hatima yako, ni pale utakapokuwa na uwezo wa kuhesabu gharama. Haileti maana katika wokovu mimi nikaokoka alafu sielewi naenda wapi. Yaani kwamba si niliambiwa kwamba naokoka, umpokee Yesu utaingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hiyo nilisikia. Kwa hiyo najua kwamba aha, kwa sababu nataka kuingia kwenye ufalme wa Mungu, nimefanya maamuzi kwamba niokoke. Sawa, nimeshampa Yesu maisha yangu. Kwa hiyo najua kwamba nitaingia katika ufalme wa Mungu. Lakini nafanyaje sasa niweze kuingia katika ufalme wa Mungu? Yule aliyeniongoza akiniambia kwamba unaokoka uingie katika ufalme wa Mungu. Sasa yeye amemaliza kazi yake. Kwa hiyo mimi sasa kinachobakia sasa ndio cha kwangu mimi sasa, hicho cha kuhesabu gharama. Kwamba sasa mimi nafanyaje niweze kufika pale? Mzazi wako amekushika mkono akakuingiza darasani, standard 1, sijui kama ni nursery ni wapi, katika kile kiwango cha kuanzia shule umeingia. Hawezi kukaa yeye pale darasani na wewe mpaka siku unapomaliza. Yeye akishakuchukua, amekuandikisha, amekuingiza darasani, kinachofuata ni nini? Ni wewe sasa na kichwa chako kusoma, si ndio? Ili uweze kufika. Usiposoma, mzazi wako hawezi kuja kukaa pale darasani kwa niaba yako asome, wala hawezi kuja akaruhusiwa hata akakaa pale darasani na wewe kwa sababu yeye ni mzazi wako. Kwa hiyo basi anakaa na mtoto wangu hapa ili aweze kusoma. Hapana. Yaani ile inakuja automatic kwamba mtoto hata kama ni mdogo vipi, unakuta vitoto vidogo kama nini, havijui chochote, lakini ili mradi kishashikwa mkono kakapelekwa darasani, akishaachwa pale sasa yule mwalimu kazi yake akianza A, E, I, O, U, hiyo ni Roho Mtakatifu sasa. Sasa wewe ni akili yako wewe sasa. A, E, I, O, U, na wewe unafuata, unashika, si ndio? Ehe. Kwa hiyo kile anachofundisha na wewe ndicho ambacho unachokishika. Kwa hiyo anapoanza kufundisha na anavyoendelea kufundisha, Akili yako inaanza kupata ufahamu, na wewe sasa ndio unaanza kuona okay, ni gharama gani nitatumia ili niweze kuendelea kushika haya, ili niendelee kufika kule ninakotaka kufika. Kwa hiyo utakuta kama ni mtoto akiwa nyumbani, mtoto mwenye akili sasa ambaye ameshahesabu gharama, akiwa nyumbani atakuwa na madaftari. Kabla hajaenda shuleni alikuwa wanachezea vifuvu, lakini sasa atakuwa na kitabu. Akikaa na kalamu yake, unaona anarudia tu kuandika zile, anarudia tu kuandika zile, ndio kucheza kwake sasa. Ama akiwa nyumbani atajifanya yeye, atafanya wazazi wake ndio watoto wanafunzi, alafu yeye ndio atajifanya ni mwalimu. Atakuja na fimbo yake atajifanya hiyo ndio anajifanya, anajifunza hapo. Lakini hiyo ndio sasa imekuwa sehemu ya anaanza kutengeneza mazingira ya kutembea kwake. Na hata kama ataenda kucheza kwenye michanga kule, atakuwa anaandika ile a e i kwa mikono kwenye nini? Kwenye mchanga. Lakini katika maeneo yote haya atakayokuwa anayacheza yatakuwa yanalenga safari yake ya elimu, kwa sababu alishaingia darasani, alishaanza kusikia a e i o u. Kwa hiyo akicheza kwenye mchanga ni kuchora, akikaa nyumbani ni kuandika kwenye karatasi. Yaani utakuta hata wewe ukiweka kalamu yako vibaya, si mnakutaka watoto watakuja kwenye ukuta, utakuta tu wameshaanza kuchora a e, kila mahali yake anajua tu hapa ni pa kuandika. Kwamba huyo mtoto sasa kichwa yake yote anaelekea kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakuta mwingine akishapelekwa darasani, yeye akishatoka kule, saa darasa ikishaisha, huyo akishafika na wenzake, wala hana story. Alifundishwa nini? Ajui chochote tena kule. Yeye ana watoto wenzake kule, anacheza, anakimbia, anaenda huko, anafanya nini? Hata akiwa nyumbani hana tena aseme kwamba sijui afanye nini, chochote cha kumletea kumbukumbu kuhusiana na kule anakoelekea. Maana ile A ndio mwanzo inaompa yeye kufikia Z. Ndio anaanza na A. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa anakuwa hajui tena nini. Akirudi kesho darasani ni kama vile anaanza kutafuta tafuta tena. He, hivi jana nilifundishwa nini? Ndani yake sasa kunaanza kutafuta. Vijana tulifundishwa nini? Mwalimu anaanza. Haya John, jana tulirudia kama tulivyosema, na iko kwenye blackboard haijafutwa. Mwalimu anaweka ufito wake pale, akiweka hivi John ndo hata haelewi kwamba anasema nini, kwa sababu alipotoka pale aliishia mtaani. Lakini yule ambaye alichora kwa chini, alichora kwa kalamu, alichora kwenye ukuta, alichora kwenye bed sheet, chochote alichora kwenye meza, kokote alikochora, akiwekewa fimbo pale atasema ah, kwa sababu alibaki nayo. Amin. Sasa hayo ndiyo maisha yetu ya wokovu, katika kupima ile gharama ya kwenda kufikia katika ile heshima yetu ambayo Bwana ametuandalia, ambapo ni pale penye utukufu. Kwamba sisi kwa jinsi ambavyo Bwana ametuita, kwa maana tumeokoka na ametuandalia maisha mema, ametutangazia mwisho tangu mwanzo, mahali alipotuwekea sisi kwenye hatima yetu ya uzima wa milele, na akatuanzia sasa kwenye wokovu. Ina maana kwamba katika wokovu huu nilioupokea lazima niibebe ndoto ya kule ninakoelekea, kwamba katika maisha yangu ya wokovu nisibebe, nisitembee na kuna niseme kwamba nimeacha yaliyopita, lakini nikabaki natembea na sasa, kwa sababu kuna yaliyopita, kuna ya sasa na kuna yajayo. Past, present, future. Unaweza ukaacha yaliyopita ukaingia kwenye wokovu, alafu ukabaki na ya sasa, ukashindwa kuyachuchumilia yajayo. Sasa hayo ndio, huyo ni mtu ambaye ameshindwa kupima gharama na anaishi kwa kujaribu, kwamba anatengeneza mazingira ya kuishi katika kujaribu ili aweze kuufikia ule unaokuja, yani huko anakoelekea sasa, past nini, future yake, kitu ambacho hakiwezekani. Nitakapoishi kwa jinsi hiyo, yani nikaishi sasa, nikaishi leo, nikaishi kwa mtazamo wa sasa ninaouona katika wokovu wangu, ile sasa itasimama kama kizuizi. Kwa nini? Kwa sababu sasa imebeba vitu ambavyo ni vya sasa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Sasa yani wakati wa sasa umebeba vitu vya sasa, na wakati wa sasa unapobeba vitu vya sasa, Vile vilivyo vya sasa havina nafasi kwa ule ujao. Kwa hiyo mimi katika wokovu wangu, wakati nataka kuchuchumilia ule wakati ujao, alafu nikaweka macho yangu kwa mambo ya sasa, sitaweza kufika kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ni tatizo. Kwanza mmeelewa hicho Kiswahili? Hebu kwanza niulize hapo swali, sije nikaenda. Mmeelewa hicho Kiswahili nilichosema? Mmekielewa kwamba nimeokoka, natakiwa niende kwa kutazama yaani ulimwengu ujao, kule ninakoelekea, future yangu, na sio sasa, sio present. Nisiishi kwa sasa, kwa maana kwamba nikiishi kwa sasa, huu wakati wa sasa umebeba mambo ya sasa. Yaani maana yake ni kwamba hata siku moja present haitabeba future wala haitabeba past. Wakati ulio wa sasa, hata ukautengenezea mazingira gani, hautaweza kubeba wakati uliopita na wakati unaokuja. Hata katika kutamka tu sentensi yako, ukisema kwamba nataka kuzungumza habari za sasa, hautaweza kuweka neno linaloashiria nyuma ama mbele. Nyinyi mmesoma, ni kweli uongo? Huwezi kutwist hiyo statement na ikaleta maana. Maana yake ni kwamba wakati huo umebeba mambo yake, mambo ya sasa. Kwa hiyo hata katika kuyatamka, katika kuyazungumza, katika kuyatenda ni ya sasa. Future haitaingia hapo, kwa sababu future haipo hapo. Kwa hiyo haina nafasi. Sasa imejaa sasa. Kwa hiyo future haina nafasi ya kuingia kwenye sasa ili iweze kutengeneza future yako katika sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui ni Kiswahili kigumu, lakini naamini kwa sehemu mmenielewa. Kwa hiyo huwezi kuichukua hata katika kuizungumza nikasema kwamba nataka kuzungumza niko sasa. Sasa nazungumza mambo nafanya. Alafu siwezi kusema nilitaka nafanya. Hicho Kiswahili hakiji, si ndio? Nili nafanya. Ni statement tayari imeshakuwa broken, haipo. Ushaivunja vunja, haiwezi tena kuunganika ikaleta maana. Kwa hiyo yale yaliyoko ya sasa ambayo yanatumika kwa wakati wa sasa hayawezi kutengeneza future. Mtakuja kunielewa hapo mbele. Hayawezi kutengeneza future na hayana kitu katika past yangu. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba katika wakati wa sasa ambao umebeba mambo ya sasa, mimi niliyookoka nitakapotaka kuyatumia mambo ya sasa ama wakati wa sasa katika mambo ambayo yaliyojaa sasa katika wakati huo, ili kutengeneza future yangu ya kule ninakoelekea iweze kuwa, itagoma na itaclash. Kwa sababu gani? Kwa sababu itaniingiza mimi kwenye kujaribu kufanya kitu ambacho hakipo, picha yake sina. Kwa sababu picha niliyo nayo ni ya sasa, mtazamo nilio nao ni wa sasa, kile ninachokiona ni cha sasa, naona kile kilichopo. Kwa hiyo kile kilichopo sitaweza ama hakitaweza kunitengenezea mazingira ya kule mahali ambapo hakupo. Kwanza kabisa, pamoja na kwamba naishi sasa, lazima niuvute ule mtazamo ujao, lazima nivute ile hali ya kule mbele, niilete hapa, niione. Nikishaiona ndipo nitakapoanza kuishi future kabla sijaanza kuiishi katika hali, yani katika hali ya, yani katika utendaji. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba nitakapoivuta ule ujao nikauleta hapa, tayari nimeiona heshima yangu inayokuja. Kwa hiyo nimeivuta nikaiweka hapa. Nitakachoishi nacho mimi sasa hapa ni jinsi gani heshima hii niliyoiona hapa iko mbele yangu sasa naitazama, nitaifikia. Kwa hiyo katika maisha yangu na effort zote nitakazokuwa nazifanya katika kuishi kwangu ni kwa ajili ya kile ninachokiona. Sio kama kuna mtu anaelewa.
John, unanielewa? Julia, mmenielewa ama nimekuacha mahali? Unanielewa? Kim, unanielewa ama nimekuacha mahali ili niliweke vizuri?
Nimefikia kuna sehemu hapo, kuna sehemu uliosema kwamba sasa na baadaye hapo katikati.
Kuna Yaani sasa haiwezi kuwa baadaye. Jema, umeelewa? Mmenielewa? Mama, nimeelewa. Okay. Nimesema sasa haiwezi kuwa baadaye kwa maana yake ni nini? Kumbuka nilikuwa nimesema pale hatuwezi kuishi tunapo, yani ninakoelekea ni kule mbele ambapo naitafuta heshima yangu ambaye iko kule nimeiona, alafu mimi nikaishi kwa kujaribu. Kuishi kwa kujaribu ni mtu anayeishi sasa kwa mitazamo ya sasa na kwa mambo ya sasa. Kwa hiyo huyo anatumia kilichopo sasa kujaribu kuweza kufika kule ambapo unabaki kama mtu unapapasa papasa, kwa sababu dira haipo kuhusiana na kule unakoelekea. Kwa hiyo sasa ndio nikasema kwamba hayo nimeyaongezea sasa hivi kama kufafanua. Sasa hivi wakati wa sasa nikasema haubebi kulikotoka wala haubebi ninakoelekea, kwa sura na mtazamo ninaofundisha sasa kwamba haibebi nilikotoka na haibebi ninakoelekea, kwa maana hii kwamba wakati huu wa sasa umebeba mambo ya sasa. Niutolee mfano. Sasa mimi nasikia njaa. Kwa hiyo wakati huu wa sasa tumbo langu linahitaji chakula. Ili nifanye nitimize hilo, ina maana nitachukua chakula sasa nitakula, si ndio? Kwa hiyo nimetendea kazi wakati uliopo, nimeutendea kazi vizuri kutengeneza yale mazingira yangu yakakaa vizuri. Kwa maana hiyo sasa natakiwa mimi, mpaka hapo umeshanielewa. Kwa hiyo wakati mimi sasa niko hapa sasa, nimeokolewa, niko hapa, ili niweze kufika katika ile hatima, nizungumze sura hiyo, katika ile hatima yangu ambayo ndio nimesema heshima, kukaa katika hiyo heshima, lazima niivute ile heshima yangu, nivute ile hatima yangu, niilete hapa. Nikishaileta hapa sasa, ndipo nitakapoweza sasa kupata sasa ile gharama, kujua ni namna gani naweza nikafika katika ile hatima yangu. Mathalan, mimi nimeivuta, ni mimi sasa nataka kuwa daktari na bado niko sekondari, sijui ndio niko form 4, form 5 hapo, form 6 hapo. Nataka kuwa daktari, nimeshadhamiria nataka kuwa daktari. Hiyo ni future yangu hiyo. Kwa hiyo ili niweze sasa kuwa daktari, na mimi niko hapa, niko sekondari bado. Na pamoja na kwamba niko sekondari na nimefanya maamuzi nataka kuwa daktari, haina maana nitoke sasa sekondari niende chuo. Hapana. Kwa maana bado nina safari pale ambaye lazima niipite, nina mitihani lazima nifanye, nivuke, ndipo nijadiliwe sasa katika marks zangu kwamba naweza kwenda chuo kusoma udaktari. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi bado niko hapa sekondari, lakini nimeshauona udaktari na nautaka. Kwa hiyo sasa nauvuta ule udaktari nauleta hapa. Nikisha uleta hapa, nitakachofanya sasa ili niweze kuufikia huo udaktari ambaye tayari nishauvuta hapa, maisha yangu shuleni hayatakuwa ya mzaha. Maisha yangu shuleni hayatakuwa ya mchezo. Kwa nini? Kwa sababu kila nitakachokuwa nafanya, kila nitakapokuwa nasoma, kila nitakapokuwa namsikiliza mwalimu, mimi nauona daktari, nauona udaktari, nauona udaktari, kwa sababu ndio nimeuvuta nikauweka hapa. Kwa hiyo ule udaktari ninavyouona ndio nitakavyokuwa nafanya bidii, nafanya bidii, na hatimaye nitakapofanya mitihani yangu nitapafaulu, nitapata hiyo mnasema sijui nini, mnajua nyinyi wenyewe. Nitafaulu ni chemistry, physics, sijui na kitu gani chengine. Huwa na nini tena? Ni chemistry, physics na maths, biology. Mtafanya. Sasa wakati huo nimeshaivuta daktari kawa hapa, wewe unafikiri efforts zangu zote za masomo yataelekea wapi? Kwenye biology, si ndio? Kwenye physics, kwenye chemistry. Unaona? Kwa sababu hapo, yani hapo ndio mimi nimeshafika kwenye udaktari, kwa hiyo ndio nautaka. Kwa sasa ndio najitengenezea maandalizi ya kuweza kufika pale. Lakini sasa niko hapa. Alafu mimi watoto wanaenda sijui wapi, wanatoroka shule, na mimi huyo naishi sasa katika yale yaliyoko na mtazamo wa sasa. Na sijaujua hata mkono, nataka kuwa daktari, lakini najivuruga na kujikanyagisha na kila kitu ambacho kinachoendelea sasa. Sasa Katika hayo nitakuwa naishi maisha ya kujaribu ili kuufikia nini? Udaktari. Amen. Kwamba nikifluku nikafaulu ni neema basi. Amen. Umeelewa sasa hiyo? Nitaka kutoa ufafanuzi na nafikiri na wengine pia ambao walikuwa hawajaelewa vizuri sasa mmeelewa, si ndio? Kwa hiyo ile future lazima niivute, niilete hapa, isimame hapa kwangu. Isimame hapa mbele niione, ikae mezani kwangu. Ikikaa mezani kwangu, kila ninachofanya na kila ninapofanya lazima picha ile iwe iko. Sisi tuliookoka tumeokoka, ndio maana nikatoa mtazamo nini, sura ya kwenye ngazi. Nilikuwa hapa kwenye dhambi, niko huku chini, alafu ikatokea neema, nikapokea wokovu, nikapanda, nikafika hapa. Hapa ndio mahali ambapo pananitazamisha mimi kule kwenye hatima yangu, kwa maana kwenye uzima wa milele. Na ili niweze kufika katika uzima wa milele, lazima hapa ni uvute ule uzima wa milele uje hapa mahali nilipompokea Yesu. Sasa kile kiwango changu nilichompokea Yesu, alafu sasa nikisha uvuta nikauleta hapa, itanitengenezea mimi mazingira ya kujiadabisha katika maisha yangu kwa kutafuta kupitia neno la Kristo napaswa kuishi maisha gani. Sasa nikishaanza sasa nitakuwa mtafiti, yani kwa maana msomaji, nitasoma Biblia, nitatafakari neno, nitakuwa na bidii kwenye mafundisho, nitakuwa natendea kazi mafundisho, niko hapa nayatengeneza mazingira yangu kwa sababu ufalme wa Mungu nishauvuta huko hapa kwangu. Kwa hiyo mimi katika kwangu hapa hayo yote nayafanya kwa sababu nauona ufalme wa Mungu hapa. Kwa hiyo natendea kazi mimi kuingia katika ufalme huo. Nishauvuta huko hapa, nataka kuingia. Kwa hiyo katika yote yale ninayoyafanya ni kwamba natengeneza mlango huu ufunguke niingie. Kwa maana hiyo ni kwamba itaniondoa hapa mahali, itanipandisha kwenye nafasi ya utukufu. Ikinipandisha kwenye nafasi ya utukufu, ndiposa sasa nitaanza sasa kuona vitu ambavyo yani vitu vya ufalme huo. Nitaanza kuviona. Yaani nikisema kuviona kwa maana yake ni kwamba kuna Bwana atakuwa ananifunulia, na hata nitakapokuwa nasoma neno nitaanza kulitafakari kwa sura tofauti. Roho Mungu ataanza kusema neno, Roho Mungu ataanza kunikataza. Na hata nikitaka kufanya hiki ananiambia no, usifanye, kwa sababu ameshaniingiza kwenye utukufu. Kwa hiyo ataanza kushughulika na maisha yangu yeye. Lakini ninapokuwa hapa bado mimi naweza kuendelea kustruggle. Naendelea kustruggle kuiacha dhambi, lakini nimeokoka. Lakini nikifika hapa, kwa sababu hapa niliuvuta ule ufalme ukaja, na ulipokuja nikaanza kufanya yale ninayostahili kuyafanya ama natakiwa kuyafanya kama mtu niliyeokoka. Nasoma neno, ni mwaminifu, yani naanza kujifunza uaminifu. Nikitakiwa kufanya kitu nafanya, nakuwa mtii, kama ni kwenye mafundisho nakuja, kama ni ukarimu, kama yani yale ambayo najifunza sasa kule kwenye neno kwamba yanataka kufanya nini. Kwa hiyo inaponipandisha kwenye ngazi, ikinipandisha kwenye ngazi hii, Roho Mtakatifu ana take over, anachukua nafasi. Anachukua nafasi sasa ya kuhakikisha kwamba mazingira yangu anayatengeneza, kwa sababu nimetoka pale. Pale ni pale wale watu wanaoshindana, kwa tunajifunza juzi, wanashindana na Roho Mtakatifu. Hapa ni mahali ambapo wanashindana. Unakuta bado mtu ana struggle, anashindana, ana hivi bado anajivuta, hivi bado hivi, hivi bado hivi, bado anawaza, bado hivi, bado hivi, bado anaangalia huku nyuma alikotoka, bado ana vitu anavitamani kule, akiona maisha magumu bado anakaa anasema, ah, sasa mimi hii itawezekanaje? Anaanza kuangalia, si nilikuwa ni anakuwa na mambo mengi ndani yake akiwa bado amesimama hapa. Lakini akiweza akauvuta ule ufalme kwanza, akauleta hapa, ambayo ndio hicho nataka sasa tutakifanya leo. Kwamba haya yote ni kwa sababu tunataka tuuvute ufalme wa Mungu uje. Si Yesu aliwafundisha wanafunzi wake akasema ombeni hivi, na mahali akawaambia kwamba ule ufalme wa Mungu uje. Sasa ndio hichi ninachokufundisha kwamba ufalme wa Mungu unatakiwa uje ukufikie. Sio unaishi kwa kustruggle na kufanya majaribio ya kuufikia. Kwamba wenyewe unakuja, unafunga safari, unakusogelea. Kwa hiyo ninapokuwa nimeanza, nishapima hizo gharama zangu, kwa sababu sasa najua gharama ni hii, gharama ni kusoma neno, aha, gharama ni hii, gharama ni hii, gharama ni kuwa mtii, gharama ni hii, basi mimi nitafanya. Huku nikiomba, nikimwambia Roho Mtakatifu anifundishe, anisaidie kuweza kufikia hapo. Kwa hiyo ile gharama mimi naanza kuilipa sasa. Si nimeihesabu, naanza kuilipa. Ule ufalme wa Mungu unakuja fupu unanifikia.
Kwa hiyo najikuta naanza kupata wepesi. Kwa hiyo huku kwenye past kunakuwa hakupo, kwa sababu nishaileta future imekuja hapa. Na present ya hapa ambayo ilikuwa ndio inanisumbua inaondoka, inaenda, kwa sababu future imefika. Haleluya. Ufalme umefika, ndio future yetu imefika hapa. Kwa hiyo ninapokuwa nimefika sasa hapa kwenye utukufu, na Roho Mtakatifu anachukua nafasi yake sasa, yeye ndio anaanza sasa kukutengenezea mazingira ya kuto kuondoka hapa, kwamba usishuke tena pale chini. Kwa hiyo anakuwekea uzio wakati wewe unaendelea kuyafanya. Na haya ambayo ulikuwa ukiyafanya ambayo yalikuwa yanakupa ugumu ukiwa hapo, ulikuwa una struggle, unaona ni gumu ngumu, kwa sababu huku maisha yanakuvuta hivi huku hivi, unaona inawezekanaje, unafanya nini? Sasa utashangaa tu poof, umelipuka ukafika huku. Roho Mtakatifu anaanza kutengeneza mazingira ya wewe kutokurudi tena pale. Kwa hiyo ukishafika hapa unaanza kuangalia kule ulikuwa, alafu unasema ah, wakati huo nilikuwa nafikiria kwamba ni sahihi, lakini kumbe haikuwa sahihi. Na nilikuwa nawaza nasema itawezekanaje? Itawezekanaje? Lakini kumbe ni rahisi. Hautasema hivyo mpaka umefika pale mahali pa utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikiwa bado niko hapa, ile hali bado itakuwepo tu, itakuwepo. Utakuwa ni mtu wa msimu. Msimu huu unaonekana umechangamka. Msimu huu unaonekana kama wafa. Msimu huu hausikiki kabisa, ni kama vile haupo. Msimu huu mwingine ni kama unaanza kufufuka tena. Msimu, yani unakuwa ni mtu unaishi kwa misimu. Lakini ukifika hapa unakuwa hauko kwenye msimu tena. Unakuwa wewe, iwe mvua inyeshe, jua liwake, whatever, vumbi liwepo, hali yoyote, ukame uwepo, hali yoyote haitakusukuma kukurudisha nyuma, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa ameichukua ile nafasi na kusimama hapo. Si mmeelewa sasa eh? Kuhusu hiyo past, present na future, kwamba inapofika sasa hapo navuta sasa. Sasa hizo gharama nilizihesabu kwa sababu siwezi kuziishi kabla sijazipigia mahesabu. Na ndio maana nikasema kwamba hauwezi kufika katika heshima yako kama haujahesabu gharama. Kwa sababu kama hujahesabu gharama utabaki unakanyaga hapa, mara umekanyaga hapa, mara umekanyaga hapa, mara umekanyaga hapa. Utamwona yule anafanya hivi, utaenda kule. Utamwona huyu atakushauri hivi, utafanya. Huyu atasema hivi, utasema hivi kweli anasema kweli. Huyu, yani utajikuta kwamba kichwa chako kinazunguka na kuzurura na moyo wako unakosa makao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unakuwa bado hali ya kutulia inakuwa haijatulia, kwa sababu sijaweza kuhesabu gharama. Lakini nikisha hesabu gharama, alafu nikajua okay, hii itanigharimu hivi. Na Biblia imesema nani anayejenga nyumba si hesabu gharama yake kwanza? Utaishia katikati. Kwa hiyo watu wengi sasa unakuta mtu anaishia katikati, mtu anaanza kujikongoja. Vipi hali ya wokovu? Tunajikongoja, hatujikongojaji kwenye wokovu. Ni lazima uwe ulipiga hesabu gharama, ukajua kabisa kwamba gharama hii mimi nimeokoka, aha, lakini gharama hii nitaweza. Sasa ng'ang'ana na Roho Mtakatifu, mwambie akusaidie ili upande hapo juu, uingie katika utukufu wake. Lakini usiishi katika maisha ya kujaribu. Maisha ya kujaribu ni yale yanayoangalia mazingira yaliyokuzunguka. Maisha ya kujaribu ni yale yanayoangalia hali ambayo ulionayo. Maisha ya kujaribu ni yale yanayoangalia watu waliokuzunguka wanasema nini juu yako na wanakuonaje. Huyu akija akisema na wewe hivi tayari unageuka. Ndio yalimwangusha, yalimfanya Ayubu akakaa wakati ambapo safari yake ile ilikuwa ni fupi sana. Kwa nini ilikuwa ndefu? Kipimo cha Ayubu kilikuwa ni kifupi sana. Mtihani ambaye Mungu alikuwa ameweka kwa Ayubu ulikuwa ni mfupi, na biashara ile alikuwa imalize mapema. Lakini kama sio wale marafiki zake watatu